Mwambie mwenzako au ambie wenzake kwamba Special 4U TV ndo habari ya mjini. Be simple, be social.
Kikweli dunia ya hivi sasa imekuwa ni ngumu sana. Sijui nani tumwamini na nani tusimwamini, maana aliyepo hatumtaki na tunayetaka aingie hatumwamini. Sasa nakuletea kisa ambacho cha mtoto anayejulikana kwa jina la Talia Esau aliyepigwa na mfanyakazi, yani house girl, mpaka kupelekea kifo chake. Mwili wake sasa waagwa na kusafirishwa. Mwili wa mtoto aitwaye Talia Esau Moshi mwenye umri wa miaka 4 ambaye anadaiwa kufariki kutokana na kupigwa na msichana wa kazi za ndani, yani house girl, katika kata ya Morosho jijini Arusha umeagwa kusafirishwa kupelekwa Marangu mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya maziko. Msichana huyo wa kazi ambaye tayari polisi wanamshikilia ana umri wa miaka 13, ambapo siku ya tukio mama wa marehemu amesema alipigiwa simu na msichana huyo na kuambiwa mtoto anaumwa, ambapo alipofika nyumbani alimkuta mtoto ameshafariki, huku majibu ya hospitali baadaye yakieleza kwamba chanzo cha kifo ni mtoto kupigwa na kuachiwa majeraha mbalimbali ikiwemo kichwani. Ni mnukuu mama alivyosema: nilipigiwa simu na msichana wa kazi akaniambia mtoto wangu anaumwa, anaharisha. Nikamuuliza sasa hivi anaendeleaje? Akaniambia nimempa dawa amelala. Nikamwambia akiamka unipe niongee naye, lakini zikapita kama dakika 10 akanipigia tena akaniambia, dada leo usichelewe, amezidiwa. Ndiyo nikawahi kuja huku nikakuta mtoto wangu ameshafariki tayari, amekuwa wa baridi. Majirani wakampeleka hospitali ili kukaguliwa, wakaambiwa ana majeraha yaliyovimbia damu kuanzia kichwani mwilini, wakasema ndio kitu kilichosababisha kifo chake. Huyo ni mama wa mtoto anayejulikana kwa jina la Janet Temba, mama wa marehemu RP Talia Esau Moshi. Jamani, maisha haya kwa hivi sasa, wewe una mtoto, unaajiri mtoto aje kukufanyia kazi, kwa sababu ukisema umeweka msichana wa kazi kwenye nyumba yako, msichana wa miaka 13, kiukweli wakati mwingine pia tunaweza ukasema msichana amekosea kuweza kufanya kitendo kama hicho hapo, lakini pia tuangalie umri wa mtoto. Ana umri wa miaka 4 na msichana wa kazi ana umri wa miaka 13, wanazidiana miaka 9 tu. Sasa ukiangalia wote hao ni watoto pia, ingawa huyu sawa anaweza akawa ni mkubwa, lakini hivi amewekwa hapo kwa ajili ya kuosha nyumba, kumwangalia mtoto ama kufanya kazi gani? Wewe unaenda kazini, unamwacha mtoto amwangalie mtoto, unategemea nini? Kiukweli katika maisha ya kawaida hiyo ni kitu ambayo haifai. Kwa wakati mwingine ama kwa upande mwingine, mama kakosea kuweza kumwajiri mtoto, kuweza kumsimamia mtoto. Kwa upande wangu naweza kuona kitu kama hicho hapo. Kweli mtoto kakosea kumpiga mtoto mpaka kumuua. Unaweza ukakuta kuna kitu alikifanya akaweza kumtandika. Unajua mtoto wa miaka 4 kidogo, kuna watoto wengine wanakuwa ni watundu, hasa unakutana amemharibia, maybe kwa sababu huyo pia ni mtoto, ana vitu vya kuchezea pia. Miaka 13 bado ni mtoto, ana vitu vya kuchezea pia. Unaweza ukakuta huyu kaenda kushika kitu chake kaharibu, sasa ndio akamwadhibu. Katika kumwadhibu kule, unajua yeye haangalii kama yule bado ni mtoto mdogo zaidi yake yeye. Yeye anaangalia ni mtoto ambaye yani wanaweza kuelewana kwa mambo kadhaa, bado hajafikia miaka 14, 15, ingawa tunasema kwamba msichana anapevuka haraka sana na anaweza kufanya majukumu ya nyumbani akiwa bado mdogo, na anaweza kubeba mimba ndani ya hiyo miaka 13 mpaka miaka 9, wanasema watu wataalamu, lakini bado ni mtoto kiakili, bado ni mtoto. Huyo ni msichana wa kazi umemwajiri aje kuangalia nyumba ama aje kumwangalia mtoto? Mimi ndo swali langu liko hapo. Kwa nini watu wa siku hizi wasiangalie kumwajiri mtoto amwangalie mtoto? Hicho ni kisa ambacho kiukweli kinasikitisha sana. Wakati mwingine naweza kusema pia mama amesababisha. Huwezi kumwajiri mtoto mdogo amwangalie mtoto mwenzake. Kama una uwezo, unaona huyu mtoto amekuja kuomba kazi, una uwezo wa kumsaidia, mpeleke shule tu akasome ili afanikiwe. Sasa akiwa na miaka 13 umempa kazi ya ndani, unamwandaa kuwa nani? Kuendelea kuwa mtumishi ama kuendelea kuwa mama wa nyumbani? Mimi naona kwa mawazo yangu madogo, inafaa serikali iingilie kati uajiri wa mtu wa ndani, yani mfanyakazi wa ndani ama msaidizi kwa Kiswahili fasaha. Inabidi awe ni mtu wa kujitambua na kujielewa. Visa kama hivi vinatokea sana sana, watu wanauawa, watoto wanaua watoto wenzao.
Si kimoja tu, vimetokea visa vingi. Wengine wanawanywesha mkojo watoto wenzao. Ni akili za kitoto wakati mwingine. Huyo bado ni mdogo sana. Kwa serikali nchi zote duniani inatakiwa iangalie jambo hili. Ingawa kuna wengine wanachukuliwa na kuhifadhiwa ama anaajiriwa kwa uficho. Kwa hiyo hata akiwa nje huwezi jua. Kuna watu wana roho nzuri, of course, hata huyo naamini kabisa alikuwa na roho nzuri. Maybe alikuwa anamlea huyo mtoto wa miaka 13 kama mtoto wake, na ndio maana hakuna mtu alikuwa anakasirishwa, labda hata akiamua kumchapa anaweza kumchapa kama mwanae pia, lakini akamweka ndani amwangalie mtoto wake. So wote naamini kabisa aliwalea kama watoto wake, hakuangalia huyu ni mdogo sana ama huyu ni mdogo kiasi, lakini wote aliwaweka ndani akawalea kama watoto wake. Sasa mtoto kaua mtoto, inakuwaje? Sawa, maybe tunaweza tukasema apelekwe jela ya watoto, lakini nani mwenye makosa makubwa, mwajiri ama mtoto aliyeua mtoto? Maoni yangu ni hayo tu kupitia kwenye comment hapa. Ni kisa ambacho kinasikitisha sana, kinaumiza sana, mtoto kufariki akiwa mdogo sana na ameuawa na mtoto mwenzake. Kisa ni kipigo, amepigwa. Ni kwa nini amempiga? Atasema labda alimharibia kitu fulani ama alifanya kitu fulani, vitu tu vya kitoto vimepelekea kifo cha mtoto wako wewe. Kwa nini uajiri mtoto kuleta kwa nyumba? Ingawa hata watu wazima pia wana visa kama hivyo, wana vituko kama hivyo, kupiga, kuua watoto ambao waajiri wao, lakini sidhani kama kisa kama hicho hapo kwa mtu mwenye akili timamu, mtu ambaye amepevuka kiakili, anaweza kufanya kitendo kibaya kama hicho. Wengi wanakuwapo ukosefu wa akili fulani, yani wamechanganyikiwa kiasi. Lakini kwa hili tukio kama hilo, mtoto kaua mtoto, nani mwenye makosa? Weka komenti yako hapo chini. Jina langu Jack Special.
Ninakushukuru sana kwa wewe ambaye umetazama video hii hapa mwanzo mpaka mwisho mpaka kufikia hii clip, lakini nasema ni asante sana kwa wewe ambaye umesubscribe, na kwa wewe ambaye huja subscribe, touch hiyo alama nyekundu hapo chini, utakuwa umesubscribe. Lengo la mimi kuonekana hapa ni kukujuza kwamba kuna namba ya simu ambayo unaitazama hapo, lakini pia kuna namba ya simu kwenye description ili uweze kuadvertise, kutangaza katika channel yetu. Kama unataka kutangaza hapa, jinsi gani unaweza kutangaza, kuna namba ya simu na email address ni hii hapo ambayo unaitazama, lakini ipo pia kwenye description. Katika ukurasa wa Instagram najulikana kama jackspecial_1, lakini Facebook najulikana kama Nei, yani Naijua Afrika Yangu. Ukisearch tu kwa kutumia Special 4u TV, basi hapo utaweza kupata kile ambacho unakihitaji ambacho ni page ya Nei. Lakini katika ukurasa wa Twitter natumia jmbasha_. So hayo yote ni yale ambayo unaweza kuyapata kupitia hapa hapa, kupitia mimi ambaye najulikana kama Jack Special. Nakushukuru sana sana, nasema ni asante sana. Hadi wakati mwingine mtu wangu, usisahau kusubscribe, nachokuomba sana kushare, kulike na kucomment. Hadi wakati mwingine, asante.